Natumai hujambo ndugu shabiki wa simulizi za RYE. Karibu tena kwenye Daku sehemu ya 6. Mwandishi wa simulizi hii ni Mr. Romancer na msimulizi wako ni mimi Rabia Ali. Tunaendelea kutoka tulipokomea. Saa 9 sasa inakaribia saa 10, jua bado linaunguza. Ustaz Said anatoka madrasa, kafika nyumbani anakutana na Umar mlangoni. Assalamu alaikum. Mamako yupo ndani? Ustaz Said anamuuliza Umar. Wa alaikum salam baba. Ndiyo mama yupo ndani anaandaa iftar. Na wewe unaelekea wapi? Mbona kama una haraka hivi? Mimi naenda dukani baba, narudi sasa hivi. Kama nilivyokuelezea muda ule kichwa kinaniuma na tumbo halipo sawa, hivyo nafuata dawa. Umar kweli anaumwa? Kamaanisha maneno yake tena kwa mkazo. Ungemtuma dada yako ili upate kupumzika kijana wangu. Ulipokuja madrasa asubuhi kunielezea shida yako, umetapika sana. Nimekuruhusu ufungue somo yako upate kula. Je, umeshakula? Gumzo la baba na mwana linaendelea wakiwa bado wapo pale nje ya nyumba yao. Naam baba, nimekula. Na dada Amina hayupo muda sasa. Sijui alikokwenda kwa kweli. Mie hata nguvu sina na hata mama hajui kama naumwa. Umenipa hela ya chakula nimenunua nikala, ila bado nahisi kuumwa. Acha niwahi dawa baba yangu. Wanaagana, baba anaingia ndani huku Umar anaelekea dukani. Baada ya dakika 5, gari lililokuwa limewabeba Amina na Lucy linawasili kwa Ustadh Said. Amina anashuka akiwa ni mwenye furaha, kitu ambacho si kawaida yake. Kabeba mifuko yenye bidhaa na vyakula mkono wa kulia na mwingine wa kushotoni. Gari linaondoka kisha Amina anaingia ndani ya nyumba yao. Sebuleni anamkuta baba yake anasikiliza redio. Mashindano ya Qur'ani yamemalizika salama. Pongezi kwa mshindi wetu na washiriki wote. Mashindano mengine yatakuja mwaka ujao insha Allah. Assalamu alaikum. Furaha ya Amina inanywea baada ya kumsikia yule mtangazaji. Ustaz Said anageuza kichwa na kumwona mwanawe kasimama ubavuni mwake. Assalamu alaikum baba. Wa alaikum salam. Usiniambie unatoka kwenye mashindano ya Qur'an mwanangu kipenzi. Mashallah, mashallah. Ndio maana nakupenda. Wallahi Mola akujazi ujasiri na baraka tele kuyatimiza malengo yako. Ustaz Said anampongeza mwanawe asijue alikotoka. Anaipokea ile mifuko iliyojaa vyakula na baadhi ya vitu vingine vya matumizi ya nyumbani. Amina anaonelea heri asigundulike alikotoka, basi avae tu uhusika wa anavyodhaniwa na babake. Kalirudisha tabasamu ghushi. Bi Arafa anatoka jikoni baada ya kusikia shangwe za mumewe, kitu kisicho cha kawaida. Hii siku au huu muda ndio ambao ulileta maigizo. Ustaz Said kaacha kando kesi aliyopokea kutoka kwa Sharifa. Amina kaponea kujulikana alikotokea. Naye Bi Arafa anakosa kumuuliza Amina alikotokea na hata kusahau yaliyomkuta kule kwenye ujenzi. Wazazi wanamkumbatia mtoto wao kwa pamoja. Hongera sana mwanangu, hongera. Bi Arafa anamsifia mtoto wao huku analazimisha kumbatio mwenyewe akijilaumu mawazoni. Kumbe mwanangu kafata jambo la heri, mie nikamdhania mabaya. Unga, mchele, mboga, nyama, tende na baadhi ya bidhaa zingine vimezagaa kwenye meza baada ya kutolewa kwenye ile mifuko. Vyakula vingine vilikuwa vimeshapikwa tayari. Vyakula hivi vinaitwa takeaway, hivyo basi leo sio lazima tupike. Tutafungua vifurushi wakati wa iftari tuanze kula. Humu kuna biriani, hapa kuna nyama choma na hapo kuna sharubati. Amina anaelezea wazazi wake ambao hawana maswali, wao wanatabasamu na kupongeza Amina. Amina anaelezea wazazi wake ambao hawana maswali, wao wanatabasamu na kumpongeza Amina. Kwa kuwa tuko na takeaway, basi acha nifanye yale maji ya sima yawe ya mume wangu ya kuoga. Bi Arafa anaelezea kwa utani kisha anaelekea jikoni kwa haraka. Leo hatopika kama alivyosema. Amekimaanisha alichokisema, ila badala yake kaamua kulitoa sufuria lililokuwa na maji pale juu ya jiko. Wameponea kula iftari ya sima leo. Bi Arafa anarudi sebuleni. Tuambie sasa mashindano yalikuwaje? Uliwezaje kunyakua zawadi zote hizi mwanangu? Hamu ya kutaka kujua imemvaa Bi Arafa. Amina anatazama chini kidogo kisha anamtazama babake na mamake. Kabla aanze kuongea, mlango unafunguliwa, anaingia Umar. Anawapata dadake na wazazi wao wote wapo sebuleni wakiwa na nyuso zenye furaha.
Njoo hapa tusherehekee ushindi wa dadako. Ona dadako alivyotuheshimisha zawadi kwa mazawadi. Kabla Umar akae, tayari Bi Arafa ashampa habari. Kweli, pongezi dada. Nini hicho ulichoshinda? Sio kwa zawadi zote hizi jamani. Au huko mbugani ndo mmezawadia vitu vyote hivi? Kitumbua kinaingia mchanga. Macho sita yanamtazama Amina. Maskini Amina kichwa chini. Ukweli wote utaupata kwenye sehemu ya 7. Usikose kufuatilia simulizi yetu ya Daku. Subscribe, like, share na kucomment.